Kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu imemngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojavyo asubuhi. Ee Israeli, umtarajie Bwana. Maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote.
La waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 8 hadi ya 11. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye awezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba awezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Basi Yesu alipofika akamkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja Kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu amekuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayo muomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, wasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Yesu akamwambia Yesu, basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliokutana naye wanalia, akaugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyefungua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyofanya wakamwamini. Neno la Bwana. Kristo. Dominika ya tano ya Kwaresma, Dominika ya tano ya mateso.
Nakumbuka Jumapili iliyopita tumesikia habari ya kipofu yule ambaye aliponywa kipofu. Na akamuuliza Yesu, ugonjwa huu ni nani aliyesababisha? Ni mtoto mwenyewe, mgonjwa mwenyewe au wazazi wake? Yesu akajibu akawaambia, si wazazi, sio yeye mwenyewe, bali hayo ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Leo tena linatokea tukio hili kwamba Lazaro amekufa na wazazi, ndugu zake Hasa Martha na Mariamu wanaomboleza, wanalia, wana huzuni na wengine wote. Lakini Yesu anawaambia kwamba ugonjwa huu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Inakuwaje? Ugonjwa huu, tatizo hili, kifo hiki, mateso haya, kifo hiki ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ndipo tunapopata faraja katika maisha yetu. Katika maisha yetu, inawezekana karibuni wote tunapitia vipindi mbalimbali vya mateso, vya maumivu. Mateso mengine ni makubwa sana. Tunapatwa na majanga, tunapata majanga makubwa. Inawezekana jamii yetu bado ina ya mawazo yale ya Kiyahudi kwamba ni kwa sababu ya dhambi. Mtu akiumwa ugonjwa fulani ni matokeo ya dhambi, na watu wanakuona, wanakuangalia vibaya. Kwa dhambi iliyokufanya uumwe ugonjwa huo uteseke. Leo tutapata jibu ya mateso yetu. Sio yote ni matokeo ya dhambi, bali magonjwa mengine, majanga mengine ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunapoona hayo, tunapokutana na hayo, tunapotafakari hayo, Mungu apewe sifa, Mungu apewe utukufu. Tunapokutana nayo, tunapoyaona hayo, tunaalikwa kumrudia Mungu, kumpa Mungu sifa, kumrudia Mungu kwamba jambo hili la Mungu. Lazima msifu, tutambue kwamba Mungu yupo, badala ya kuamini katika vitu vingine na viumbe vingine. Leo tunaambiwa hata katika majanga, katika mateso, maumivu, katika magonjwa, Mungu yupo, tumpe sifa. Mara nyingi na wengine tunakwenda katika maisha, natamani kitu ukipate, miaka mingi unateseka, lakini wakati mwingine unakata tamaa. Leo tunaambiwa hata tukipatwa na mambo mbali na tukikosa mambo mengine katika dunia hii, hakuna haja ya kukata tamaa. Tujue kwamba Mungu anataka kupitia janga hilo, shida hiyo, taabu hiyo, mateso hayo, tuweze kuitaja jina lake Mungu badala ya kumkimbia Mungu. Hiyo ndio habari njema ya leo. Mungu yupo pamoja nasi katika mateso yetu, katika mahangaiko yetu, katika taabu zetu, katika maumivu yetu. Mungu yupo. Na wakati mwingine mateso ni kipimo cha kujaribu tuna imani kiasi gani. Kupitia mateso na magumu na majanga mbalimbali ambayo tunakutana nayo ni kipimo cha kujua, je, wewe una imani? Unamtegemea Mungu? Magonjwa mengine Mungu anaachilia yatupate ili tumtafute yeye, tumtaje yeye na kumrudia yeye. Ni kipindi cha kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kwaresma ni kipindi cha kutafakari magumu, mateso, majanga tuliyokuwa nayo katika yeye. Kwaresma ni kipindi cha kumwomba Mungu aweze kutuonyesha majibu ya matatizo yetu, changamoto zetu, majanga yetu. Kwaresma. Na ndio maana tunaweza kusema kwamba Kwaresma ni kipindi cha faraja. Kwaresma ni Ambaye amezikwa siku 4, yuko kaburini, Yesu anamfufua. Anatoa faraja kwa familia na kwa ndugu waliokata tamaa. Kakao mpendwa wa pekee ndiye kiunganishi kati yao, Martha na Mariamu, anakufa, wanakata tamaa, wafanye nini? Bahati nzuri, Martha na Mariamu walikuwa na imani, walisikia habari ya Yesu, wakamwita Yesu, wakamshirikisha Yesu shida yao. Wamekuwa wazi kwa Yesu, wanamwambia Yesu shida yao, na Yesu alikuwa karibu. Nasikia wanamwambia Yesu, yule umpendaye anaumwa, hawezi. Yule umpendaye hawezi, anaumwa. Na Yesu anamwambia ugonjwa huo ni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Afa nenda mambo yetu mengine. Angalia imani aliyokuwa nayo Martha na watu wake. Akakaa zaidi siku 2 mpaka mgonjwa akafa, mpaka akazikwa. Yesu anakuja. Waliposikia Yesu anakuja, wakapata faraja Martha na Mariamu. Kama ungekuwepo ndugu yetu, kaka yetu, asingekufa. Lakini hata hivyo, kwako yote inawezekana, una nguvu na uwezo ukimwomba baba yako. Angalia imani aliyokuwa nayo. Na Yesu anakwenda baada ya siku 4, anakwenda. Na anapokwenda pale anaguswa na kilio, maombolezo ya rafiki zake Martha na Maria. Naye anaugua, naye anaumia. Ndipo tunapojifunza, tunapomtegemea Mungu, tunapomwamini Mungu, yuko pamoja nasi katika mateso, yuko nasi katika maumivu, yuko nasi katika misiba na majanga. Bado tuendelee kumwita yeye, kumwamini yeye, kwa kuwa yeye anaweza kufanya jambo lolote lolote. Kila mmoja inawezekana na janga lake. Usiku uliopita wengine hatukupata usingizi, hatukupata utulivu. Tunafikiria habari ya maisha, tunafikiria habari ya familia, tunafikiria habari ya ndoa, habari ya kazi, habari ya uchumi, habari ya watoto. Hakika wengine tupata usingizi, tumekesha na hatujui tutafanya nini. Leo tunaalikwa, Jumanne tunaalikwa, siku hizi tunaitwa, tumwite Yesu, tumshirikishe Yesu katika haya yote yanayotukumba, yanayotusonga, yanayotutesa. Ndio jibu. Yesu ni jibu ya shida zetu, mahangaiko yetu. Yesu ni jibu. Kwa nini unateseka peke yako? Kwa nini unaumia peke yako? Kwa nini unaomboleza peke yako? Tuko duniani na katika dunia hii kuna majanga mengi, kuna shida nyingi, matatizo mengi, changamoto nyingi, hakuna anayebisha. Wengine tunafikiria habari ya magonjwa tuliokuwa nayo, kila mmoja anajua, lakini leo tunaongozwa kupata majibu. Hata hali hiyo uliokuwa nayo ni sehemu ya kutambua kwamba Mungu yupo. Je, umemwita? Je, umemwendea na umemshirikisha? Je, umekuwa wazi kwake? Nifurahi sana leo kuna mmoja ametoa sadaka misa, anamshukuru Mungu, Mungu.
Mungu amesikiliza maombi yako bila kificho. Leo anajitokeza kumwambia Mungu asante, na anaendelea kusema kumshukuru, kuomba tena, anamwomba Mungu azidi kubariki kile ambacho ameona amekipata kipate utimilifu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu ambao tulikata tamaa, wengine wamekata tamaa mpaka wameacha kusali, wengine wamekata tamaa mpaka waende kwenye jumuiya, wengine wamekata tamaa mpaka hawatoi michango, wengine wamekata tamaa mpaka wameacha kanisa, wamekimbia makanisa mengine, wamemwacha Yesu mponyaji, wamemwacha Yesu anayeokoa, wamemwacha Yesu anayesaidia. Leo tena tunaambiwa kabisa katika kiitikio, kwa Bwana kuna fadhili na kuna ukombozi mwingi. Kwa Bwana kuna fadhili na ukombozi mwingi. Tunapewa jibu hilo la maisha. Tumkimbilie twende kwa Bwana, kwa kuwa kuna majibu, kuna ukombozi, kuna fadhili, licha ya madhambi yetu, makosa yetu. Bwana, kama ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Kama Bwana kila mmoja angemhesabia maovu yake hapo kanisani. Kwani Mungu hajui makosa yetu? Kwani Mungu hajui madhambi yako? Wangapi usiku wa jana umetenda dhambi hapa? Inawezekana wengine usiku wa jana wamekwenda kuanga, wamebeba msalaba nyumbani, wamesafiri msalaba, madhambi yote. Wengine jana walikuwa kwenye nyumba za wageni na makosa mengine mengi. Wengine wametoa matusi, wamewaudhi watu, lakini Mungu anatupotezea. Mungu anatuacha kwa kuwa kwake kuna fadhili, kwake kuna ukombozi, kwake kuna huruma. Kikubwa tutambue nafasi ya Mungu. Kwa hiyo wote wenye shida, wenye mahangaiko, tunaambiwa twendeni kwa Bwana, twendeni kwa Bwana, twendeni kwa Yesu, tukapate faraja, tukapate utulivu, tukapate uzima, tukapate uponyaji. Wengine tuliwakatia tamaa katika dunia hii kwamba pale tutegemee badiliko lolote, ile ndoa ile haiwezekani kabisa, yule mtu haiwezekani kabisa. Tunafikia hatua kama hiyo, tuna watu tunakatia tamaa, achana naye, achana naye, amepotea, anatupotezea muda, ameharibikiwa yule. Haya yanatoka kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye kanisa letu. Tunaona kabisa watu kwamba ni sawasawa na Martha aliyesema Lazaro kwamba Bwana ananuka sana, ananuka sana, harufu mbaya, tumwache tu, tusifungue kaburi, tusiondoe lijiwe hilo, ananuka, mwache. Hata sisi wakati mwingine tunafikia hatua kama hiyo kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu, kwa viongozi wetu, kwa rafiki zetu. Tunafikia hatua kusema kwamba ananuka sana. Kunuka sana hapa tuna maana tu harufu mbaya, kunuka sana, kuwa na tabia mbaya mbaya mbaya. Tumejaribu moja, mbili, tatu, imeshindikana. Wamepeleka wazee wameshauri, imeshindikana. Mmepeleka kwenye ofisi za kijiji, imeshindikana. Achana naye, tumwache. Ananuka sana. Maana yake leo tunaambiwa hakuna kunuka sana mbele ya Yesu, hakuna kunuka mbele ya Yesu, hakuna kukata tamaa. Hata wale ambao tumekata tamaa, tulizani kwamba wamepotea, hawawezi tena. Sasa ni wakati wa kuwarudisha, kwamba ile Yule hawezi kusali tena, yule amechanganyikiwa kabisa. Hata huyo ambaye ananuka kiroho, nafasi kurudi ipo, ipo, ipo. Na ndio matumizi ya Kwaresma, kusali, kuomba bila kuchoka, kumtafuta Yesu ili kusiwepo anayenuka, aliyeshindikana, iwe mume wako, mke wako, mtoto wako, mzazi wako, rafiki yako uliyemkata tamaa. Pana maana inawezekana wengine tulikuwa marafiki, sasa hatuongei tena, unamkimbia, unamuogopa, unadhani mwenzako ananuka. Kwa Yesu hakuna kunuka, kuna harufu nzuri, perfume nzuri. Kazi yetu ni kumtafuta Yesu ili aweze kuondoa harufu mbaya, aweze kufufua, aweze kuinua huko aliko, ili wote tuwe pamoja katika safari ya kwenda kwenye ukombozi ya kufufuka pamoja na Bwana Yesu wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa imani yetu.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu wapendwa, Yesu alimfufua Lazaro katika wafu. Ikiwa tumwamini mwana wa Mungu aliyefufua wafu, tunajaliwa matumaini makubwa ya kufufuliwa vile vile kwa nguvu yake Mungu. E Bwana,
Kwa kumfufua Lazaro katika wafu uliishinda mauti. Utupe matumaini ya kushirikishwa ushindi wa ufufuko wako, e Bwana. Wewe ni mshindi wa mauti, uvunje pingu ya nguvu za mauti na kuondoa hofu ya kifo ndani mwetu, e Bwana. Uvunje na uondoe ukaidi na ugumu wa mioyo yetu na kutuongoza kwenye furaha ya uzima wako, e Bwana.
Majeshi ya malaika husujudia adhama yako wakifurahi daima mienendo ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema bila mwisho. Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uitakatifu wote kwa ajili kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko mwanao, kwa kula mkate wa uzima kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetuwezesha kuendelea kwa kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tufanywe na Roho Mtakatifu wote kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako enea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa wazima na ufufuko, na hasa wanaokumbuka katika misa hii, na marehemu wote waliofariki dunia katika